Kila mwaka tunapochangia, na kuna wakati wengine tunaacha kabisa kuchangia kwa sababu tunaona kama tunachangia ceremonial. Tunajikuta wabunge na sisi ni sehemu ya kulalamika, tunalalamika, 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 lakini yale tuliyoyalalamikia mwaka ulioisha utakutana nayo mwaka mwingine yanaendelea. Sasa mimi niombe, wengine wameongea kwa hisia kali, lakini naamini serikali imesikia kwamba haya tunayoyazungumza basi itafute namna ya kuyafikisha mwisho kwenye taarifa zingine yasije tena. Mheshimiwa, taarifa ya CAG haifanyi ukaguzi kwenye maeneo yote, inachambua maeneo ya kufanya. Lakini kama ingetokea kwenye mwaka mmoja wa fedha ikaja na taarifa ya mashirika yote na taarifa ya maeneo yote, pengine nyumba hii tungebanana. Sasa inatusaidia tu kuonesha mapungufu ya sheria tulizonazo, lakini na wapi tunatakiwa kuongeza nguvu kusimamia. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, niliwahi kuwa mjumbe wa kamati ya utawala na nikashauri, kwa sababu niligundua tatizo liko wapi. Nchi hii tuko salama sana. Na kwa nini tuko salama? Ni kwa sababu mfumo wa kupeana taarifa kama kuna jambo la ovyo nataka kuipata nchi uko mpaka kwenye mtaa. Yaani leo wewe ukitaka kufanya jambo ambalo lina madhara kwa serikali, haitakuchukua nusu saa, watakuwa wamejua, wamefahamu watu walioko Dar es Salaam. Kwa nini? Kwa sababu kuna kachannel fulani kalijengwa ambako serikali inakatumia. Sasa wizi ni process. Sisi tunakwenda kwenye matokeo, na unapoenda kwenye matokeo usitarajie utamaliza tatizo. Wizi unaanza huku ndani. Unapopangwa mpango, kwa mfano wa kujenga barabara kilomita 100, tayari kule ndani unaanza mpango wa wizi. Wanapoandaa maandalizi ya gharama za ujenzi, pale ndani kuna gharama ya wizi. Wanapotangaza mpaka siku ya mwisho barabara inajengwa. Ndiyo maana hauwezi ukaje leo hapo kaanza kuzungumzia kukomesha wizi kwa sababu umeangalia process. Amesema hapa Mheshimiwa Kilumbe Ng'enda, utakuta process zote ziko 100% lakini ndani kumeibiwa. Kwa sababu gani? Hatuna mfumo unaojitengeneza wenyewe ndani kwa ndani wa kutuambia wezi wako wapi. Sasa lazima tuwatengeneze hawa, na niliwashauri, alikuwepo mkurugenzi wa PCB, nilimshauri na watu wengine, nikasema hebu tufanye sampling kwenye maeneo makubwa, leli wapi wapi ambako tutafanya manunuzi makubwa, tutengeneze vijana kutoka kwenye recruitment, huyu awe na kazi moja tu kila siku ya kuangalia ni wapi ambapo mtu anatengeneza gap la kuiba. Otherwise haya tutayazungumza mpaka tutachoka, tutamaliza wezi. Kwa sababu wizi ni process, yani wizi sio matokeo. Wizi ni process iliyotengenezwa tangu siku inajengwa hoja, inaanza inatengenezwa. Yani siku ya mwisho sisi tunakuja kufikiri kumbe tuliibiwa tangu siku wazo linaanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema hivyo kwa sababu ukiangalia taarifa nyingi na watu wengi wanaozungumzwa, hata kama utawachukua leo utawapeleka mahakamani. Ilikuwepo kesi moja maarufu sana ya mkurugenzi wa ATCL. Nenda kaangalie faini na kosa alikuwa amefanya, utagundua ni kichekesho. Kwa hiyo mtu anaweza kuiba hapa bilioni 100 alafu akaenda mahakamani na sheria inampa mamlaka hakimu ya kuamua huyu anaweza kumtoza faini ya milioni 5. Sasa imagine hasara ambayo tunakula. Kwa hiyo nadhani hapo kuna shida, tupate muda wa kufumua ya mambo na kuyaangalia vizuri. Lakini mheshimiwa, liko jambo jingine moja linazungumzwa sana kwenye deni la bilioni 88 ambazo wanadaiwa wale halmashauri kwenye 10%. Nilipata bahati ya kuingia kwenye kikao cha kumaliza hoja. Kwanza hii hoja haitakaa iishe. Kwa nini? Mikopo mingine ni ya mwaka 2012, 13, 14. Sheria inasema nini? Sheria inasema dhamana collateral ya wakopaji ni kikundi cha watu watano.
Na mkataba ni wa mwaka mmoja. Kwenye masuala ya fedha, mkataba ukiisha, sheria inasema una restructure ule mkataba ili mkopo uendelee kuwa hai. Tunazungumzia kukusanya madeni ya miaka 8, wakopaji walikuwa watano, wanne walishakufa, amebaki mmoja. Collateral ilikuwa ni watu watano. Hivi hiyo hoja inakaaje kwenye vitabu vya CAG? Yaani hii kitu kiko very obvious. Unless tunasoma tofauti sheria, tunasoma tofauti hizo karatasi. Zamana yangu mimi nimeenda kukopa ni kikundi cha watu watano. Unatakiwa ndani ya mwaka mmoja follow up yako uhakikishe wale watu wana survive. Na kama biashara ile huendi kuitembelea kwa miaka 4 5, leo umeng'ang'ana na hoja ya bilioni 88. Mwaka 2012, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa na miaka 40, leo na miaka 53. Kijana aliyekopeshwa wakati ule leo ni mtu mzima. Mama aliyekopeshwa wakati ule leo amekwisha zeeka. Sasa matokeo yake ni nini? Nguvu inayotumika ni kubwa. Wanakamatwa watu, wanawekwa kwenye ofisi ya vijiji, wanafungiwa usiku kucha, anaambiwa kauze hiki, kauze hiki. Alafu mtu mmoja huyo analazimishwa alipe deni la watu watano. Hebu CAG aangalie vizuri hapa, kuna shida. Na shida iliyoko hapa ni kwenye kutafsiri sheria. Hata benki ukikopa, kuna muda wanajua hili deni ni chechefu, ni bad debt, ndio maana ana insurance. Yaani likifika pahala hili deni anaona huyu ni nani performing, wanaliondoa kwenye vitabu. Sasa utakuta kwenye halmashauri mnajadili hoja ya mwaka 2010, alafu unajua nini majibu? Majibu ni maandishi, hayarudishi hela, hayamwajibishi mtu. Wanakuambia tunajibu hoja hii, hoja ina miaka 5. Hii hoja ina miaka 5, unajibu nini pale waliokuwa wanahusika wameshastaafu? Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna haja ya kujitazama vizuri kuona kuna shida. Hii sheria ya mikopo, yani ukiisoma haikuna sehemu ambapo unaweza ukamgeuza ili kosa likawa criminal, ukampeleka mtu polisi, ukamweka mahakamani, haipo. Imefanywa hivyo kwa sababu wanaokopa ni watu maskini. Kwa lazima uimplement in a single year, na ukishinda kuimplement urestructure huo mkopo ianze zero, aendelee. Na kama amekwisha filisika na wala njaa, unafanyaje? Mheshimiwa, la tatu, mwaka jana tulipata bahati ya kualikwa Ikulu kwenda kushuhudia uwekaji wa sahihi ya huduma ya maji pale Geita. Tukaambiwa watu watafanya kazi kwa muda wa miezi 36, mji wa Geita utapata maji. Leo nazungumza bado wanapima udongo. Sasa huyu mtu yani hapa hapa tayari tumeshaanza kudefault. Hapa hapa tayari mkandarasi ameshaanza kudefault. Kinachozungumzwa na kamati ya ma interest mania itakapokuja baadaye, tusishangae kwa sababu it's likely kuna vitu tunavianza bila kujiandaa na matokeo yake vinatutengenezea gharama. Na mheshimiwa, hili ni tatizo tu la sheria. Jingine, kwenye taarifa ya Geita mji kuna eneo, kuna taarifa inaonyesha kuna hati yenye mashaka, lakini unajua sababu yake ni nini? Kanuni na sheria mbaya ambayo iko kwenye kanuni za CSR. Mwenye yule mine right holder ndio mwenye hela, alafu yule mine right holder ndiye anaajiri mkandarasi, alafu mkaguzi wa serikali anakwenda kukagua halmashauri, anaiandikia halmashauri kwamba hapa mmekosea. Ulishaona wapi? Kwa sababu sheria ingesema wewe mine right holder tenga budget, halmashauri tangazeni, simamieni, alafu mkaguzi aje kagua halmashauri. Unamkaguaje halmashauri ambaye mine right holder ameimplement kila kitu huko? Kwa hiyo unaona tunazikosea hizi sheria tangu mapema, tunatengeneza loophole, tunatengeneza mianya, alafu tunakuja kuumana, kila mbunge analalamika, kila mbunge analalamika, hatufiki mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono.
Asante sana Mheshimiwa Kanyasu kwa mchango wako mzuri. Mheshimiwa Vedastus Manyinyi atafuatiwa na Mheshimiwa Noah Sabutu, Mheshimiwa Nancy Nyalusi ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kwanza kukushukuru kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia katika hizi hoja tatu za PAC, RAC na PIC. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwanza nianze na hili swala la Tan Oil. Sihitaji kulisemea sana, lakini nilichokigundua ni kwamba kwa bahati mbaya sana serikali ikiwa imeamua jambo lake, hata kama mngeshauri mnalia, haitakubali. Yaani lazima lifanyike. Na hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mimi kwa bahati nzuri katika kipindi kilichopita nilikuwa mjumbe wa kamati ya nishati na madini. Lilipokuja tu lile kwamba TANOIL wapewe uwezo wa kuanza kufanya biashara, nenda kwenye Hansard pale utaona ni kwa namna gani nilivyokataa kabisa na nikawathibitishia kwamba hata wafanyeje, hiyo ni serikali imeamua kubeba hasara. Sasa leo tayari tumeshabeba hasara, ndio tunaanza kulizungumza hapa. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba kumbe serikali ikishaamua jambo lake, sisi pamoja na kwamba kazi yetu ni kushauri, pamoja na kushauri huwa sio rahisi sana hayo tunayoshauri yakaweza kuchukuliwa. Lakini jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika yale mambo, maana taarifa hii tunayoijadili hapa ni taarifa ambayo ilikuja mwezi wa tatu. Baada ya CAG kuwa ameitable mwezi wa tatu, baada ya hapo watendaji huko serikalini wameendelea kuifanyia kazi. Wameifanyia kazi, sasa leo tumepata nafasi ya kuijadili baada ya miezi zaidi ya miezi 6 tumeanza kujadili. Lakini wakati watendaji wanafanya kazi au wanayafanyia kazi haya pamoja na kamati, kamati iliyaonyesha wale watendaji kule serikalini wakawa wanajibu, na mwisho wakakubaliana kwamba haya kweli ni mapungufu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, leo mimi wakati mwingine nakuja kushangaa ninapoona serikali inaanza kutetea hapa baadhi ya mambo ambayo yako waziwazi. Ndio maana nafikia mahala nasema au hizi taarifa huwa sio sahihi, na kama sio sahihi kwa nini wajadili kule kwenye kamati na hatimaye wakubali kuzileta hapa bungeni? Hivi kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, inaonekana kuna upotevu wa shilingi bilioni 11. Haya ni mapato yaliyokusanywa kupitia posi, yaani fedha zilikusanywa alafu hazikuwasilishwa, 11 bilioni. Inakuja unaona hapa kwamba kuna mawakala wa ukusanyaji wa mapato kule tumewaweka wakakusanya 4.9 bilioni, alafu hizo fedha hazikuwasilishwa. Yaani wamekusanya tu wameweka mfukoni. Unatoka hapo unasema yani posi kwa muda mrefu watu wamekuwa wakikusanya fedha wanaweka mfukoni. Kwa hiyo ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti, wanashangaa kidogo hawa watendaji hawa, kwa maana viongozi wetu wanapoyaona kama hayo sio makosa. Sasa mimi najiuliza leo kama ni mapungufu ya utaratibu, yani watu wote hawa ambao tumewapa dhamana ni wale ambao wamesoma, yani ni nafasi zao, yani ndizo kazi wamesomea. Lakini watu kama hao wanafanya hayo makosa, kesho wanaendelea kuwepo kazini. Wakati huo tuna vijana wengi wako mtaani hawana ajira na wamesoma vizuri. Na kama kweli hatua zingekuwa zinachukuliwa, maana yake ni kwamba tulitegemea kuona ile ripoti tuliyoijadili mwaka jana, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipaswa kuona hatua zinachukuliwa, lakini unakuta kama ni mtendaji yule yule alikosea hapa, huyo huyo kesho unamuona bado yuko kazini. Yaani mimi kwa mfano kati ya wale ambao wakati ule tulibishana wanasema jamani, hii TANROADS ili hata mfanyeje ni fedha za serikali inapotea. Yaani kilichofanyika unamuondoa tu hapo unamuweka pembeni, maisha yanafanyaje? Maisha yanaendelea. Sasa
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mathayo, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Esther Bulaya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa baba yangu kwa mchango mzuri. Analolisema ni sahihi. Kuna mfanyakazi kutoka halmashauri, mdogo wake alikuwa na makosa ya kuiba pesa za posi takriban milioni 8, kwa sababu yeye ni DT, akaingia kwenye mfumo akaondoa hiyo dosari, alafu vile vile ametoka huko amehamishiwa kwenye mkoa mwingine wa Mbeya DT.
Mheshimiwa Mathayo, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo taarifa naipokea. Yaani hayo yote ni madhaifu ambayo yanaendelea kuonyeshwa kuonekana. Na nitoe tu mfano, mdogo wangu mwanangu amenionyesha, amenikumbusha pale hata juzi Bunda. Weka ni imagine Mheshimiwa Mwenyekiti, roli ya mifuko 600. Yaani roli nzima mifuko 600. Asingekuwa yule DC wa Bunda, maana yake hiyo tayari ilikuwa imefanyaje? Ilikuwa imeenda. Kwa Kwa hiyo lakini cha kushangaza sasa utaona tu hiyo kesi inaenda, basi hilo swala linaisha, linavyoisha tayari wale wahusika wote unakuta wanahamia mahali pengine, alafu maisha yanafanyaje? Maisha yanaendelea. Kwa hiyo nilichotaka kusema Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba ni vizuri kama serikali muangalie kwamba kusema kweli wananchi wetu wana tabu nyingi, wananchi wetu wamejaa umaskini, kule mahospitalini hakuna madawa. Sasa wanapoona fedha zinapotea kwa kiasi hiki, kusema kweli ni dhahiri kwamba wala hata wao hawako tayari kutuelewa. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumza mambo haya ni vizuri sisi na ninyi mlioko huko serikalini tukawa kitu kimoja, tukaona namna bora ya kupunguza matatizo haya. Na wakati mwingine Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nafika mahali nasema serikali sasa wakati mwingine inaendelea kuonyesha madhaifu yake. Hivi kwa mfano inapozungumza kwamba swala la force account halina tija kuliko kupewa wakandarasi. Kumbuka kwamba unapotumia force account kule halmashauri wako watendaji na wataalamu wa ngazi zote. Force account maana yake unatumia gharama halisi. Sasa leo gharama halisi inakuwaje kubwa kuliko gharama ya mkandarasi? Kwa hiyo hiyo tu inaonyesha kwamba ni kwa kiasi gani ambapo serikali mahara inasarenda kabisa, inanyanyua mikono kwamba
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Mathayo, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Ndejembi, Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
hatuwezi kusimamia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kumpa mzungumzaji taarifa ya kwamba force account imeokolea serikali fedha nyingi sana, hasa katika ujenzi wa miradi mbalimbali iliyokuwepo chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Ukiangalia BOQ ya wakandarasi na BOQ ambazo zinatengenezwa kwa ajili ya ujenzi wa miradi hii kama madarasa, ujenzi wa madarasa kwa wakandarasi ni mara mbili au mara tatu kulingana na gharama ya force account.
Mheshimiwa Mathayo, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, labda mdogo wangu hakunielewa. Mimi nimesema ninashangaa kuona serikali mnakataa, yani mnafika mahala mnasema force account ni gharama, wakati force account inatumia gharama halisi. Na kwa sababu inatumia gharama halisi maana yake ni cheap, lakini kwa sababu ya mnashindwa kuwasimamia ndio maana mnatumia force account, lakini bado wizi unatokea. Kwa hiyo mjitahidi kutumia force account, lakini muwe makini ili wizi usiendelee
Taarifa
Mheshimiwa Mathayo, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
kutokea. Mheshimiwa, hawa wanatumalizia muda wetu kwa kweli.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninampongeza sana mchangiaji kwa sababu hiki anachochangia ndio uliokuwa msimamo wa serikali kuanzia jana na wakati tunapitisha sheria. Tunakushukuru umesaidia kuambia wabunge wengine waliokuwa wanaipinga hiyo. Kwa hiyo sisi msimamo wa serikali, hata jana nilisema pale kwamba ujenzi wa madarasa, vituo zahanati unaojengwa kwa force account, gharama yake inaweza ikawa nusu au chini kwa zaidi ya mara tatu ingejengwa kwa kutumia mkandarasi. Na tukasema bunge lilitushauri mwaka jana hapa, tukaweka ukomo ili kuweza kudhibiti miradi mikubwa zaidi isijengwe kwa force account.
Taarifa.
Asante.
Taarifa.
Tunamuunga mkono, ndio nilichokuwa nasema.
Mheshimiwa Mathayo, malizia, muda wako umeisha, malizia sentensi ya moja ya mwisho.
Serikali haijapinga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitoe tu ushauri wa mwisho kwa maana kwamba ambao labda unaweza ukatusaidia kwamba wakati mwingine hizi shida ambazo zinajitokeza hizi hasa hizi za accounting officer, ni vizuri tukabadili utaratibu, ma accounting officer wote wakaomba kazi hiyo na wakapewa mkataba kama ni wa miaka 3 au miaka 5, amefaulu aendelee, hakufaulu asiendelee. Bila hivyo maana yake hili tatizo litaendelea kuwepo na ambalo ni tatizo litaendelea kuiumiza nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru.
Asante sana. Mheshimiwa Noah Saputu atafuatana na Mheshimiwa Nancy Nyalusi, Mheshimiwa Esther Matiko ajiandae.